Karibuni ndugu watazamaji na wasikilizaji katika kipindi chetu cha malezi. Na leo tukiwa katika mfululizo wa kujifunza malezi haya ya watoto, tutatazama umri tofauti tofauti, namna tunavyopaswa kuwalea na namna tunavyopaswa kuwafundisha. Lakini basi ninaye Madam Shimbe, Devotha Shimbe, mkurugenzi wa idara ya Elimu Union, nami ni Janeth Bwaira, mkurugenzi wa idara ya watoto hapa CTF. Karibuni katika kipindi chetu cha leo. Kabla tujaanza, tumwalike Mungu tunapokwenda kujifunza. Asante Yesu kutupatia kipindi siku ya leo. Tunapokwenda kujifunza, karibia pamoja nasi ukatufundishe, pamoja na watazamaji na wasikilizaji, kapatie masikio ya kuweza kuelewa. Kupitia jina lako takatifu, amina.
Amen.
Madam Shimbe, nimekuwa nikifuatilia katika vipindi vyako vya namna ya kufanya malezi kwa watoto, na leo ninakuja mezani nikiwa na swali hili hapa.
Ndio.
Watoto wetu tunao wengi na watoto tulionao ni wa umri tofauti tofauti. Hivi ninawezaje, au kama mzazi na mlezi anayenisikiliza na kunitazama, anawezaje kuwahudumia watoto hawa au kuwafundisha watoto hawa katika umri ulio mchanganyiko? Anawezaje kufanya kama mzazi na mlezi?
Asante sana. Na nakualika tena ungana nami katika mada hii ya muhimu sana. Kama nikikurejesha katika mada zilizopita, niliwahi kusema kwamba tunalea mtoto, atulei watoto. Na kwa kuwa tunalea mtoto, kila mtoto na umri wake na tabia yake na mwelekeo yake ya maisha na haiba yake, analelewa tofauti na mwingine. Na kwa kusema hivyo, umri pia ni kigezo katika kutofautisha malezi ya watoto. Lakini kumbuka kwamba kulea au malezi ni taa inayomlikia mtoto aliye gizani kabisa, anahitaji kuona anakwenda wapi. Biblia iko wazi inasema hilo. Lakini malezi ni dira. Yaani mtoto hajui anakokwenda, haijui kesho yake, haijui Jumatano yake ikoje, hajui kesho anakula nini. Na yuko gizani kabisa. Hajui hapa ni kaskazini, huku ni magharibi, lakini anahitaji apewe dira na huyu anayemuongoza. Lakini hiyo dira sasa inatolewa hatua kwa hatua, kwamba mtoto aliye na miaka 2 hawezi kupewa maelekezo au akamulikiwa mwanga mkubwa bila kujali macho yake ana uwezo wa kutazama kiasi gani. Hali kadhalika mwelekeo wa maisha wa mtu unategemea na aina ya malezi aliyoweza kuyapokea kutoka kwa wazazi au walezi wake. Na kwa kusema hivyo, Mithali 1 mstari wa 8 pamoja na Mithali 6 mstari wa 20 na hadi 23, Biblia yangu inasema, mwanangu, shika maagizo ya baba yako, wala usiiache sheria ya mama yako. Yafunge hayo katika moyo wako daima, jivike hayo shingoni mwako. Tunaelezea maelekezo hapa na maagizo ya baba yako na sheria ya mama. Anasema jivike hayo shingoni mwako, yanakuwa katika shingo haya maelekezo na malezi, lakini pia uendapo yatakuongoza. Kwa hiyo unapoenenda, unapotoka katika umri mmoja kwenda mwingine, unapotoka hatua moja ya maisha kwenda mwingine, ikiwa ulipata sheria ya mama na maagizo ya baba, basi yatakusaidia. Unajua, nilikuwa nikisoma fungu hili nikatafakari kwamba kumbe baba anatoa maagizo ila sheria anatoa mama. Baba anaagiza kwamba sasa hili naomba lifanyike.
Fanya hiki.
Lifanyikeje?
Mama.
Mama ndo analitungia sheria. Kwa hiyo mama aliyesinzia akasahau kwamba baba huwa anatoa maagizo, alafu mama anayatumia yale maagizo kuyatengenezea sheria ili aweze kuingia katika akili ya mtu. Atakumbana na kile anasema mwana mwenye hekima anamfurahisha nani?
Anafurahisha baba.
Anamfurahisha baba yake. Lakini aliye mpumbavu ni mzigo wa mama yake, ameshindwa kuweka maagizo katika sheria ndani ya moyo wa yule mtoto.
Mzigo kwa mama yake.
Anasema uendapo yatakuongoza, ulalapo yatakulinda, na uamkapo yatazungumza nawe, maana maagizo hayo ni taa na sheria hiyo ni nuru. Kwa hiyo tunategemea kwamba kabisa kabisa baada ya malezi haya, kwa kuzingatia umri, kwa kuzingatia hatua ya ukuaji, basi yatamsaidia huyu mtoto kuona mwanga, mwanga mweupe, nuru katika maisha yake ya baadaye. Maonyo ya kumwadilisha mtu ni njia ya uzima, na hatimaye baada ya hayo yote tunategemea huyu mtu aweze kufikia hatima ya kupata uzima wa milele. Sasa basi nirudi katika swali lako baada ya utangulizi huo mfupi kwamba umri na aina ya malezi. Nikianza kwa kusema kwamba Kuna utamaduni hivi sasa wa kuweza kuwatoa watoto na waweka mikononi labda mabibi, kwa sababu mtu anaenda masomoni au mwingine ana kazi fulani inayombana, anasema sasa hivi mtoto bibi nimpeleke tu kwa mama akanisaidie kumwangalia. Kumbuka kwamba Mungu amepanga haya mambo kwa mfuatano. Umri ambao unapata mtoto na unaweza kumnyonyesha na kumlea, upeo wako na mtazamo wako juu ya mambo unaendana na wajibu unaoendana na wewe. Mtoto akikutoroka unaweza ukamkimbiza.
Yes.
Mtoto ukimuona akikuona na wewe una uwezo na una nguvu, anajua huyu ninamuogopa yeye.
Ananimudu.
Lakini akimwona mtu ambaye amudu, naye anajua jinsi ya kukaa naye. Kwa hiyo miaka, mama White anashauri kwamba miaka 0 hadi 6, kipindi hiki unaweza usielewe kama ni kipindi cha hatari sana katika malezi. Inashauriwa mtoto huyu asiwekwe mikononi mwa mtu awaye yote tofauti na mzazi wake. Umri huo mama ndiye bado ana nguvu, mama ndiye bado ni kijana na bado anamuweza. Hata kama umempata huyu mtoto katika umri wa uzeeni, labda miaka ya 35 na kuendelea huko juu, lakini kwa kuwa tu ni mtoto wako wa kwanza, hujawahi kupata mtoto mwingine, bado ile hamu ya kulea na kufundisha bado iko juu. Na hivyo unaweza ukafanya vizuri ukilinganisha mtu ambaye alishalea akakulea wewe na sasa unampelekea mjukuu, anamchukulia kirahisi sana. Kwa hiyo kipindi cha miaka 0 mpaka 6 ni kipindi ambacho unaweza usielewe tabia hasa ya mtoto, lakini ni kipindi ambacho tabia inaundwa, ni kipindi maalum katika malezi, na inashauriwa mtoto huyu asiwekwe mikononi mwa mtu awaye yote isipokuwa ni wazazi wake. Unapoenda kazini unarudi pale jioni, utagundua kuna vitu vinabadilika na mtoto anaendelea kujifunza. Ndio kipindi ambacho hata lugha mama, unasema lugha mama inajifunzwa katika kipindi hiki. Tabia, falsafa ya familia, falsafa ya maisha ni katika kipindi hiki cha miaka 0 mpaka 6. Na hivyo anapofika umri wa miaka 7, ndio maana anahesabiwa kwamba ametoka katika ule umri wa childhood, yani katika umri wa utoto, ametoka katika umri wa utoto sana, anaambiwa katika umri wa kawaida. Na watu tunawaita sijui vijana wadogo Vijana wadogo kuanzia hapo 7 kuendelea mpaka 9 huko wanaitwa ni vijana wadogo.
Vijana wadogo.
Kwa hivyo hii ni kipindi ambacho ni cha hatari sana. Sasa hebu tuanze sasa kuanzia mwanzo. 0 mpaka 2. Nauliza swali kwamba 0 mpaka 2 mtoto anaweza kutambua kwa kutumia milango yake ya fahamu yote. Yaani macho, masikio, pua, mdomo, ulimi na vinginevyo. Vinafanya kazi vizuri kabisa. Anaweza kutambua sukari, akatambua chumvi, akatambua pilipili, akatambua kitu ambacho ni kichachu, limao na vinginevyo. Kwa hiyo katika kipindi hiki mtoto anajifunza vitu vingi. Kipindi hiki usimchukulie kawaida, ni mwanadamu sasa huyu anapofikia miaka 2. Anaweza akaona, mwingine anaweza asiwe na uwezo mkubwa sana wa kujieleza, lakini kuna vitu vingi sana anaelewa. Kwa hiyo malezi yanatakiwa kuanza kwa haraka sana. Anaweza akawa amemaliza kutambaa, sasa anatembea, anasimamia vitu, kikidondoka kitu namuona anashangaa. Pale anajifunza kitu. Kwa hiyo akiona hii njia akienda, hata kama anahangaika kutembea, amejikwaa, ameumia, utatazama siku nyingine hatapita njia ile tena. Maana akili imeanza kujenga. Kwa hiyo anachunguza kila kitu na hawezi kugundua hatari, na hatari anaigundua tu pale anapokuwa ameshaigusa. Kwa hiyo wazazi nawatia moyo kwamba kuweni makini katika kipindi hiki, ndiko ambako hatari na ajali nyingi zinatokea, ndiko ambako watoto wanapoteza uwezo wao wa akili kufanya kazi vizuri, ndiko huko watoto ambao wanaweza kula hata vitu visivyopaswa kuliwa. Kwa hiyo mzazi anatakiwa kuwa makini sana.
Makini.
Katika kipindi hiki mtoto anachunguza na kuiga tabia ya kwa hali ya juu sana. Ndio maana unaweza ukashangaa katoto kadogo kakiona mtu amevaa nguo ya mama yake, kanamwangalia mama, kanamwangalia na yule mgeni, kanaangalia uhusiano uko wapi.
Uhusiano uko wapi?
Vingine vinaenda zaidi, hata kama akajaanza kukomaa vizuri kutembea, kanaenda kanachukua ile nguo ya mama, kanamnyang'anya yule mtu, kanampelekea mama yake. Ni umri ambao watoto wanakusanya viatu vya mama yao, mama zao. Akikuta kiatu mahali fulani cha mama yake, anakitambua, anaweka mguu wake na yeye anavaa. Anaiga, anatamani kuwa kama mama. Yaani anampenda mama yake kama rafiki wa karibu, na ana kila anachokifanya naona anaiga. Utamkuta amevaa hata nguo ya mama yake. Hata ukisahau nguo zingine ambazo hazipaswi kuona, unaweza ukashangaa akaenda akaikwapua akatembea nayo mkononi. Kwa hiyo anaiga, ni wakati ambako tabia inajengwa, anaiga, anachunguza kila kitu, lakini hawezi kugundua hatari. Anaweza kuonyesha kuwa hakuhitaji, lakini wakati mwingine anakuhitaji sana sana. Inategemea ni mama wa aina gani. Mama ambaye umesema nenda kwa dada yako, hebu mbebe huyo, mshike huko. Unamwona kama anakuangalia hivi hivi, ajui kwamba nampenda huyu jamani, nampenda.
Tunawatelekeza.
Unautelekeza. Ukija kainua mikono kanataka kakabebwe na wewe, nenda kwa dada.
Nenda kwa dada.
Kwa hiyo anaangalia, anasema hivi mtu ajui mimi nampenda. Akikuangalia tu usoni anapata tumaini. Akiangalia tu kitabasamu naye anapata tumaini. Anafurahi. Piga picha wewe uliye na mtoto mdogo, utakapoenda kumbeba mtoto wako baada ya kutoka kazini, utamsikia anapumua pumzi fulani. Anapumua yani kwamba kama amepata pumziko fulani hivi, alikuwa amekumisi.
Alikuwa amekumisi.
Hawezi kusema, lakini utasikia tu anapumua pumzi fulani. Unajua kwamba hitaji na azima yake imefikiwa.
Imetimia.
Sasa
Ya, nashukuru sana kwa ajili ya mwanzo huo. Lakini tuna watoto hawa ambao wanaanza na hiyo 2 kwenda mpaka umri wa miaka 7.
Ndio.
Hawa tunawatambuaje kitabia? Tabia zao zikoje koje?
Asante sana. Katika umri wa miaka 2 mpaka 7 ni kipindi cha umri wa ubunifu. Yaani ameshaondoa katika umri wa utoto sasa, ule babyhood, yuko katika umri wa kuwa sasa mtoto wa kawaida ambaye sasa anataka vifahamu vitu, tabia imeshatengenezwa kwa kiwango fulani, ule ubinafsi alionao katika umri mpaka 0 mpaka 2 umeanza kuondoka. Ameanza kukutana na watu zaidi ya mama yake, amekutana na wanafamilia, wakati mwingine amekula nao meza moja, wakati mwingine mama amemwacha nao, amebaki nao, ameanza kuwafahamu. Anaweza akatambua sasa huyu ni nani, huyu ni ndugu wa karibu, huyu ni adui, huyu ana upendo. Ndio maana wanachagua. Ameenda fulani ya kubeba na kataa, hataki. Kwa sababu ameshamfahamu tabia yake, akihusianisha na yeye anavyokipenda, anaona hawaendani kabisa.
Kwamba wewe una ushirikiano na yeye.
Kwa hiyo mtoto mdogo ana uwezo mkubwa sana wa kutambua wema wa mtu na ubaya wa mtu katika umri huu. Anajua kabisa fulani ni mwema. Kwa hiyo nenda kwa fulani na kupandisha mabega. Maana akimuona tu anaona hapa.
Atanifinya huyu.
Ndio hivyo. Kwa hiyo ni umri wa ubunifu wa mtoto unaanza. Tumia wakati huu kufundisha vitu halisi na ubora na wa umuhimu wa kila kitu unachokifundisha ambacho kinaingia katika fikra moja kwa moja. Ubunifu huo. Kwa hiyo anajua kuwa Mungu ni mkuu, lakini pia anajua kwamba mzazi wake pia ni mkuu pia. Unaona eh? Kwa hiyo ukisema Mungu ni mkuu, anaweza. Anakuambia kama baba eh? Kwa sababu akisikia baba yetu uliye juu mbinguni, akili yake inasema Mungu huyu lazima awe sawa na baba yangu.
Sawa.
Na mtu yeyote mkubwa, mtu yeyote ambaye anafanya mambo makubwa duniani kwake ni baba. Kwa hiyo mama akitumia wakati huu mzuri kujenga taswira chanya juu ya baba wa huyu mtoto, mtoto atatoka pale anamwamini baba yake na kumpenda. Na baba aliye makini atatumia muda huu, fursa ya miaka 2 mpaka 7 kumuonyesha mtoto wake kwamba bila yeye mambo hayaendi, na mtoto anachukulia lile na maisha yake yote atatambua kwamba baba ni wa msingi katika maisha. Kwa hiyo atajua kwamba yeye ni shujaa, anajua kwamba mzazi ni shujaa, baba ni shujaa na anaweza, bila baba yote yeye asingetokea. Kwa hiyo anajua baba anaweza. Baba ilikuwa hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo anamuona baba akiangalia zile muscles, akiangalia zile nguvu, akasikia ile sauti, anasema huyu sio mtu wa kawaida, baba yangu mimi, baba yangu mimi.
Babangu anaweza.
Kwa hiyo anataja baba yake kama mtu ambaye ni mtu asiye wa kawaida. Kwa hiyo katika umri huu, kwa sababu mtoto anaishi na ameanza kuelewa vitu, lakini katika hali ya ubunifu ambayo sio halisia sana, tumia wasaa kufundisha vitu halisia. Lakini pia unaweza kuhakikisha kwamba kila unachokiahidi ukitimize. Ndio kipindi ambacho imani inajengwa hapa. Mkipishana naye katika imani, unamuona kwamba ukiambia kwamba fulani nitakuletea pipi, oh, unanidanganya bana, wewe utaleta.
Maana huwa uleti.
Huwa uleti.
Unasema unaleta lakini uleti.
Ukisema nitawahi kurudi nyumbani, hakikisha umewahi. Ikitokea umechelewa, mpe taarifa. Ukirudi jieleze kwake.
Na uombe msamaha.
Wazazi na wazazi wengi hawafanyi hicho. Kwa hiyo mtoto pia anastahili kuomba msamaha. Wakati ulisema saa 10, kuna saa pale ukutani anaenda anaiangalia saa, baba alisema saa 10. Asikie hata honi getini, asikie umerudi, na ukirudi unakaa kimya. Yeye anaendelea kuwaza, mbona huyu aliniambia ni saa 10 atarudi, mbona hajarudi kwa wakati? Lakini mbona hasemi chochote? Vinaendelea kubaki akilini. Siku moja umekaa kwenye lesoni unafundisha kuwa mwaminifu, ukiahidi timiza. Anasema huyu baba mimi nakujua, baba mimi nakujua tu wewe unajua nini?
Huwa ana hili ya.
Mimi nakujua tu mama wewe. Yaani mimi najua tu. Anaishia tu hapo. Hawezi kusema kwa sababu alishagundua kwamba utamchapa.
Maana utamchapa.
Kwa hiyo katika kipindi hiki visa vyenye ubunifu vinakuwa na muhimu sana sana kuweza kuifundisha kwa mtoto. Kwa mfano, Visa vya ubunifu vilivyo na mvuto katika Biblia ni visa kama visa vya Yona na nyangumi. Yaani samaki awe chombo cha usafiri, amhamishe mtu kutoka sehemu moja mji mmoja mwingine.
Kwenda mwingine.
Hicho kisa kina mvuto kwa mtoto katika umri huu, maana ni vitu vya ubunifu. Ndio maana dunia inaleta katuni mbalimbali za kina Kirikuu, za kina Spiderman, za kina nani nani, ambao vimejaa ubunifu. Unamuona Spiderman anaelea angani, akanyage ardhini, anaenda tu anaelea, mtoto anashangaa sema, kitu cha thamani sana hiki. Na unamuona atoki kwenye runinga, anatoa macho, maana anapenda vitu vya ubunifu.
Ndio. Yes.
Kwa hiyo visa kama vya Yona na samaki katika Biblia ni vya kweli, vinaonyesha ukuu wa Mungu, tofauti na ambavyo Spiderman anaonyesha ukuu na ubunifu wa kibinadamu zaidi, lakini yeye anaujua ukuu wa Mungu. Visa kama vya Daudi. Daudi mfupi vile, katoto kafupi vile, kanena kanapigana li mtu likubwa vile, li Goliati. Kwa hiyo mama, na mimi naweza. Mawe tu. Alikuwa na mabunduki, yani alikuwa na kila kitu, kichwa kimefunikwa, alikuwa na ngao, alikuwa na kila kitu na maviatu. Kweli. Alafu Daudi mawe tunakombeo. Na mimi naweza. Kwa hiyo ni visa ambavyo vitamgusa. Visa kama vya Petro kutembea juu ya maji. Petro atembee juu ya maji. Mama, hiyo mimi nashangaa sana.
Maji haya haya.
Maji haya, mbona mimi nikikanyaga nazama sasa mama?
Nazama.
Petro alitembeaje sasa? Kwa hiyo mtoto anapata maswali mengi ya ubunifu yanayofungua hamu ya yeye kujifunza ukuu wa Mungu zaidi. Musa anagawa bahari ya Shamu, anayachapa maji yanatawanyika. Mama, hapana, nieleze tu vizuri. Yalitawanyikaje?
Anaweza naye akaenda kujaribu akafikia ataweza.
Unamuona anajikusanya, anakaa na kusikiliza, anakutazama. Utakuwa umekosea wewe kweli mama. Kweli kweli. Kwa hiyo anajiuliza, analinganisha na uhalisia, na wengine wanaamini tu kama kilivyo hivyo hivyo kwa sababu wao katika umri wa ubunifu. Kwa hiyo anawaza anapomuona simba, alafu unasema yale macho ya simba, ndevu za simba, sharubu za simba, eti kuna mtu anaitwa Daudi alirushwa alafu ajaliwa. Hapana. Ni vitu ambavyo haviingii vizuri akilini kwa mtoto. Kwa hiyo katika umri huu hivyo ndivyo vitu unaweza kuvifundisha na vikaeleweka kwa undani zaidi, kitegemeana na umri wake na mwelekeo wa ufahamu wa akili yake.
Asante sana madam. Ndugu mtazamaji, tunaendelea na kipindi chetu. Sasa tunaenda kutazama hawa watoto wa umri wa miaka 7 mpaka 10. Wao wanapendelea vitu gani? Madam Devotha, tusaidie kuelewa hili.
Asante. Ya umri wa miaka 7 mpaka 10 ni umri unaoitwa umri wa uthabiti, concrete stage. Ni hatua ambayo mtoto anataka athibitishe. Kule ulimwambia Danieli na simba, huku ukaja ukamwambia bahari ya Shamu iligawanywa. Umri huu wa 7 mpaka 10 hataki tena hadithi kama hizo, anataka umueleze sasa iligawanyikaje, inawezekanaje. Kwa hiyo hapa habari ya ubunifu, habari ya kushangaza, hadithi za azimwi, zamani watu wasema hadithi za mazimwi, hadithi za azimwi tena hazina maana. Habari za sungura akasema, atakuuliza mama, mbona sasa hivi asemi?
Asemi
Mama, twende vizuri, mbona sungura sasa hivi asemi? Kwa hiyo amevuka katika umri wa kumwambia vitu vya juu juu, anataka vitu vinavyoshikika vyenye uthibitisho ambavyo anaviuliza na anataka majibu yake.
kuthibitisha.
Unajua mtoto anahitaji kuhakiki kila kitu katika umri huu. Ukisahau kufunga mkanda unapokuwa ndani ya gari, mtoto wa umri huu atakukumbusha, mbona hujafunga mkanda?
Funga mkanda.
Funga mkanda. Kubali, maana ni umri wake wa kuthibitisha kila kitu ambacho uliwahi kumwambia nyuma, anakithibitisha.
Yes.
Ukisahau swali lolote ambalo uliwahi kulitangaza kwenye familia, kanisani, shuleni, na ukalipuuzia ukasema nahakikisha kwamba kila anaenda kujisaidia aniombe ruhusa hapa kanisani, hapa darasani. Lakini kuna watu wanaenda bila kuomba ruhusa na wewe usemi kitu. Atakwambia, hivi mwalimu, mbona wewe wengine wanaenda hata waombi ruhusa na uwafanyi kitu?
Na wafanye kitu,
Maswali yao mengi yamejaa mbona, mbona, mbona. Maana kuna kitu kiliingia alafu wewe ume.
wanatamani kupata majibu.
Asante sana. Kwa hiyo mtoto anahitaji kuhakiki kila kitu, anahitaji ushahidi, anahitaji sababu, anahitaji na matokeo pia. Kwa hiyo kuwa mvumilivu katika umri huu, kuwa na maelezo ya kutosha. Wanakera, hawaridhiki na majibu mepesi mepesi. Kwa hiyo kuwa mkao wa kuuliza, anataka kila kitu aweze kueleza. Ana uwezo wa kukubishia kabisa unapokosea. Sasa wazazi wengi wanakiona nambishia, anasema ana tabia mbaya. Hapana, mwenzake anajifunza, anathibitisha, anahakiki kila kitu.
Kile alichosema baadaye.
Anatoa masharti Kuwa makini, wakati mwingine anatoa masharti. Kuwa makini asikutawale. Ndio umri ambao unaona kitoto kimepinda, na mzazi anasema fulani fulani, Simioni, mbuke, mbuke. Mbuke wangu jamani. Yaani katoto kameshapaa hewani, kameshamzidi baba na mama mawazo. Kanachokitaka ndicho hicho hicho, mzazi naye anaenda nacho. Siku hizi wazazi wanawatii watoto na watoto wanawatii wazazi. Kwa hiyo umri huu wa kukosa utii ndio umri huu ambao mtoto anaweza kujenga hoja, anaweza kukataa asichokitaka na anaweza kukisimamia pia. Mzazi kuwa makini kabisa katika umri huu asiweze kukutawala. Akisha kutawala imetoka. Hakuna kitu kitaingia akilini katika umri unaofuata, kwa sababu ni umri ambao anahitaji kuweza kusaidiwa. Lakini nisiishie hapa tu, naomba nikualike katika umri wa miaka 11 mpaka 16.
Wow.
Miaka 11 mpaka 16, hiki ni kipindi cha joto kali kimalezi rafiki. Ametoka ile 10, 7 mpaka 10, kipindi cha uthabiti.
10.
Sasa hiki ni kipindi ambacho kinaitwa operational stage. Yaani anaanza kuoperate kama mtu mzima, lakini muscles zake na mwili wake bado ni mdogo, lakini ndani ya akili yake anajiona ni mtu mzima.
Sawa.
Kila unachokifanya kama mtu mzima anatamani na yeye akifanye, akiige na akifanye, lakini mwili bado ni mdogo. Yeye akilini mwake anajiona kama ameshakuwa. Kwa hiyo ni kipindi kigumu sana, kipindi ambacho anapitia mabadiliko ya mwili. Mwili alikuwa anaona ni mwili, ngozi ni laini kama ni mtoto wa kiume, anashangaa ngozi inakuwa kavu, haishiki mafuta tena. Sauti kama inaanza tena kuchangamana na nyingine, akiongea anasikia mama, inatokea na besi fulani hivi ambayo sasa inamchanganya. Alikuwa ni wa kike ya kawaida, anajiona kawaida, anaona anaanza kupanuka, anapanuka kifua, kuna vitu kama malimao yanaanza kuumauma kwa mbali. Kwa hiyo anaanza kujisikia vipi, nimekuaje mimi? Akiongea vizuri, zamani alikuwa anachangamana na watoto wa kiume, lakini sasa unamuona kama ameanza kuwafahamu kama huyu ni mvulana, mimi ni msichana. Unaona ukiwapanga hata darasani au kanisani kukaa, unamuona anakimbia. Hataki. Hataki kwa sababu ameanza kutambua mimi na huyu tuko tofauti.
Tuko tofauti.
Ameshaanza kufahamu via vyake vya uzazi, amefahamu vitu vingi ambavyo mzazi yawezekana hajawahi kumfundisha, lakini mtoto anaifahamu. Kwa hiyo hiki ni kipindi cha joto kali katika malezi. Mzazi anatokwa na jasho, walimu kule shuleni wanatokwa na jasho, kuna kakiburi fulani kanajengwa. Ulikuwa unaongea unamuona anaondoka anakimbia, lakini sasa hivi unamuona kama anakuangalia hivi tu. Unaweza ukaongea anakuangalia kama anakupimishia fulani hivi. Jitahidi katika kipindi hiki usitumie nguvu nyingi.
Sawa.
Tumia upendo na uelewa. Shuka tu chini umsikilize anachokitaka na uingie katika mkao ambao unaweza ukamsaidia. Mtoto anapitia mabadiliko makubwa kimaumbile, anaanza kujitambua yeye ni nani, anafikia hatua ya juu zaidi katika kufikiri pia. Kwa hiyo katika umri huu mtoto huyu anapaswa kuhakikisha kwamba mzazi yuko makini, mzazi anafikiri nini afanye kuliko kulazimisha. Hapa lazima haihitajiki, fimbo haihitajiki na haitumiki. Utampiga mtu ambaye anaweza kukwambia kwa nini unanipiga.
Ni maelekezo tu.
Ana uwezo wa kukwambia. Ni maelekezo, urafiki, ukaribu na ujirani unaweza ukasaidia. Anahitaji maelekezo thabiti yenye mashiko, wala sio maelezo yasiyokuwa na mantiki.
Na mashiko.
Anatamani kufanya majaribio ya kile anachokisikia na kukiona. Kwa hiyo katika umri huu wa miaka 11 mpaka 16 ndipo watoto walio wengi katika umri mdogo wanajaribu hata kufanya mambo ya watu wazima. Ukiuliza wewe ulijua lini hivi vitu, atakwambia nilijua kipindi fulani. Kwa hiyo anajaribu, anasema kitu hiki kinafanyika hivi, hivi kikoje? Anataka aende akajaribu. Watu wanajifunza kuvuta sigara katika umri huu. Wanajifunza kufanya mambo ya ajabu ambayo wasingeweza kufanya katika umri huu. Kuna stori nyingi, hadithi nyingi wanapeana na wenzao ambazo zinahitaji uthabiti. Hapa bwana iko hivi na hivi bwana. Ana uongo, mama alisema hivi, wewe bado unaongelea mambo ya mama hapa. Wanaanza kuyaamini mambo ya marafiki.
Utasikia kwamba mtoto wa mama.
Mtoto wa mama. Wanaamini mambo ya marafiki kule nje kuliko hayo unaowaambia. Na hasa kama mama haupo makini au baba haupo makini kuyaongelea na yale ya nje kule, basi anayapata kule nje.
Yes.
Na wewe akija kukuuliza, mama, hivi unadhani mimi nilitoka wapi?
Ni kununua dukani.
Unaanza kukusanya mikono na kukusanya mikono na kukusanya mikono. Alishaelezwa kule na mtu. Alishaelezwa kule na mtu, na hivyo matokeo yake yanasababisha aweze kukosa tumaini na wewe. Anatamani urafiki wa jinsia tofauti. Mtoto anatamani kujitegemea, lakini umri hauruhusu.
Unamuona anaongelea habari ya marafiki, anaongelea habari ya watu tofauti na familia yake. Anatamani marafiki wa jinsia tofauti. Fulani ni rafiki yangu. Ah, rafiki yako kivipi? Rafiki yangu tunampenda tu. Kwa hiyo hata kama ni wa kiume unamuona anaanza kuvutiwa na watu wa jinsia tofauti.
Hana maamuzi.
Wakati umri wa 7 mpaka 10 ulikuwa unamuona ukimpanga jirani na mvulana, sema usikae na wavulana. Lakini sasa hapa unaona miaka 15 pale, 16 anaanza kusogea.
Anasogea.
Lakini anatamani, anajisikia kukaa peke yake muda ulio mwingi. Anajisikia wakati mwingine hataki kufanya jambo. Akilia kitu ambacho kwamba usifanye. Kwani ukifanya nini, usipofanya itakuwaje? Kwa hiyo ni kipindi ambacho mzazi unatakiwa kumfundisha kazi. Anawezekana akawa na dalili za kutokupenda kazi kabisa. Mfundishe kupenda kazi. Mfundishe kuhuduma kwa jamii. Mfundishe kusisitiza uaminifu kwa Mungu. Mfundishe upendo kwa watu wote. Lakini tambua kuwa una muda mchache tu wa kukaa na huyu mtoto wako nyumbani. Muda si mrefu ataondoka, atamaliza shule na ataondoka kwenda katika maisha ya kujitegemea. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, kumbuka kwamba ni kipindi ambacho mtoto anaanza kusimamia imani yake peke yake mpaka 16, 17 pale anajenga uwezo wa kuishi na watu wengine wasio ndugu zake. Sasa mtoto anaweza kuondoka nyumbani katika umri wa miaka 16 mpaka 17, na matokeo yake mzazi anaanza kupoteza ukaribu, unaanza kupoteza imani taratibu, kwa sababu anaweza akaishi mbali hata miezi 6 bila wewe, na wakati mwingine hata asipige simu maana yuko shule na hana simu. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo anaanza kupoteza ukaribu na wewe. Na hivyo kipindi hiki ikiwa ulifanya malezi, ukafanya kazi yako kwa uzuri, unaweza ukakaa ukapumzika ukasema, nimevipiga vita vilivyo vizuri, kazi ya malezi nimeimaliza, imani nimeilinda, na unasubiri kupokea taji ya uzima kwa kazi kubwa uliyoifanya.
Amina. Ndugu mtazamaji na msikilizaji, kwa leo tumejifunza habari ya malezi. Tumwombe Mungu atusaidie ili tuweze kuwa wazazi ambao ni malezi wenye malezi bora. Madam Shimbe, tuongoze kwa ombi.
Asante Mungu wetu na Baba yetu, asante kwa kuwa unasi, asante kwa kuwa unasikia na utatubariki sisi wazazi wenye watoto wadogo na hata walio na watoto wakubwa. Naendelea kuwabariki Bwana. Kuwa nasi katika vipindi vingine pia, ni katika jina lako Yesu, amina.
Amina.